Hiki cha MUST. Asante sababu umetutangulia na uwezo wa Roho wako Mtakatifu katikati yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko hapa, kwa ajili ya wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya mitandao. Bwana Yesu, tunaomba nguvu zako na uwezo wa Roho wako Mtakatifu zikamhudumie kila mmoja kama ambavyo umekusudia. Fungua akili zetu tupate kuweza kuelewa maandiko, tupate kuweza kujua katika kimo na kina cha Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu sababu utatuhudumia kama ambavyo umekusudia, katika jina lako takatifu Yesu Kristo. Amen. Chuo cha udaktari pale Rufaa. Nasomea udaktari wa binadamu, niko mwaka wa 5 sasa hivi. Haleluya. Lakini pamoja na hayo tumekuwa tukimtumikia Mungu katika nafasi tofauti tofauti ambazo Mungu ametupa. Kwa continuous nafahamu kwamba nimemtumikia Mungu kama kiongozi wa wilaya kwa upande wa Kaspeta kwa miaka 2. Kwa upande wa wilaya na tawini pale nimekuwa kiongozi wa tawi kwa miaka 4. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Haleluya. Lakini tunaendelea na utumishi ambao Mungu ameweka ndani yetu, hasa huduma ya Roho Mtakatifu ambayo Mungu amenipa. Nimekuwa nikifanya hivi kwa muda sasa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hayo. Pamoja na hayo pia mimi ni mwandishi wa vitabu vya kiroho. Mpaka sasa nishaandika vitabu vitatu. Kuna kitabu ambacho tulianza nacho hiki cha zaidi kuhusu damu ya Yesu, tulitoa mwaka juzi, mwaka 2021. Mwaka jana Mungu akatupa neema ya kutoa kitabu cha Mimi na Roho Mtakatifu, na mwaka huu Mungu akanipa neema ya kutoa kitabu kingine cha Zawadi ya Jina la Yesu. Haleluya. Kwa naongea hivi sababu najua kuna watu ambao wapo kwenye mitandao wananifuatilia kwa mtandao wa YouTube pamoja na Instagram, hasa YouTube. Wanapata kujua mambo zaidi na wengine wanapata kuvipata hivi vitabu kwa urahisi, na wewe pia unaweza ukavipata pia, vyote vipo. Sawa? Sasa tuanze somo letu. Semina, nimeona kwenye tangazo umeandika Roho Mtakatifu, lakini somo ambalo Mungu amenipa kwa wanachuo katika huu msimu, nimeanza rufaa juzi, tulikuwa na semina ya Roho Mtakatifu pale chuoni kwetu. Mungu amenipa neema na kushukuru sana kaka mwenyekiti wa kunipa nafasi pamoja na uongozi wako. Mungu awabariki sana. Na kutoka hapa tunaenda na vyuo vingine. Kwa naambia baadhi ya wenzangu ambao nimekuja nao, utaona kuna ambao wanachukua video na baadhi yao. Mungu akitupa neema tutakuwa teki tena sio muda mrefu, kutoka hapo tutakuwa Ipisi, kutoka hapo tutakuwa Sauti na sehemu zingine. Haleluya. Na ni kazi, usije ukaona kwamba sisi tuna muda sana wa kumtumikia Mungu wakati ukiwa unasoma. Kwa naongea njiani na mtumishi hapa. Hasa hizi kozi ngumu ngumu ni kazi, sawa? Yaani unakuwa unasoma Biblia, unaandaa masomo, kama mimi unakuta unawaza mgonjwa wa dini, hujaenda sijui kufanya nini, yani we are too busy. Lakini huwezi kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo, si ndio? Kwa kipindi hiki Mungu amenipa kufundisha hii somo la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mpana sana, hatuwezi tukamueleza kumaliza ndani ya siku 3 actually. Kwa kuna vitu vichache ambavyo nitazungumzia ambavyo Mungu amevikusudia kwa wanachuo katika kipindi hiki. Vitu ambavyo nataka kutoka kwako ni wewe kuwa tayari kupokea na kuweka kiu kwamba Roho Mtakatifu akuhudumie. Sawa? Kwa sababu kama hauna kiu basi usije ukategemea kwamba utaona impact yoyote katika semina hii. Unatakiwa na shauku ya kutembea na Mungu Roho Mtakatifu kwa viwango vikubwa sana, sababu jinsi ambavyo Kristo Yesu atakuhudumia vinaenda sambamba na kiwango cha kiu ambacho unayo. Jinsi ambavyo unatamani kufika mbali na Mungu ndivyo ambavyo unatakiwa uongeze bidii na juhudi katika kumtafuta Mungu. Sawa? Na mimi nikuhakikishie kwamba Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Tutafundishana, alafu siku ya mwisho tutaomba maombi ya ujazo wa Roho Mtakatifu na Mungu atatuhudumia sana. Kitabu cha Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza hadi wa 3, Biblia inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta na ubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka huru wao na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagiza hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Kwa hiyo katika semina ya Roho Mtakatifu tuna kama ka subtopic ambako tunataka tutembee nako ndani ya siku 3, ambako kanasema upako wa Roho Mtakatifu wa maandalizi. Upako wa Roho Mtakatifu wa maandalizi.
Na kabla sijaenda mbali, nataka nikukumbushe vipindi ambavyo kanisa limepita toka Yesu Kristo alipoondoka duniani mpaka sasa. Kanisa limepita katika vipindi kama saba, na baada ya hiki kipindi ambacho tupo, kipindi cha saba ambacho ni kipindi cha unyakuo, hapatakuwa na kanisa lingine ambalo litakuja. Kwa hiyo kutokea kipindi Bwana wetu Yesu Kristo ameondoka duniani, kanisa limepita katika vipindi tofauti tofauti. Lilianza kanisa la upendo. Ukianzia kitabu cha Matendo ya Mitume pale sura ya 2 na kuendelea, utaona jinsi ambavyo Wakristo wa kipindi kile walikuwa wanaishi. Walikuwa wanaleta vitu vyao, wote walikuwa wanamega mkate kwa pamoja. Watu walikuwa wanauza mashamba yao, wanafanya kila kitu kwa ajili ya Bwana. Ilikuwa ni kanisa la kipindi cha upendo. Baada ya hapo likaja kanisa la mateso. Ukianzia sura ya 12 pale ya Matendo ya Mitume utaona watumishi wa Bwana Yesu ambao walikuwa kipindi kile wakaanza kupita katika mateso dhahiri. Wakina Petro walikuwa gerezani. Kilichomsaidia Petro atoke gerezani kwa sababu kanisa liliomba kwa bidii, si ndio? Na wengine watumishi wengine wa Mungu wakina Yakobo walichinjwa, walikatwa vichwa. Wakina Petro walipita kwenye wakati mgumu sana. Wakina Yohana ambaye ameandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, unajua kilichomkuta eh? Historia inatuambia kwamba aliwekwa kwenye pipa ambalo linawaka mafuta, lakini hakuteketea. Kwa hiyo akapelekwa katika kisiwa ambacho kina baridi sana, kisiwa cha Patmo, ili afe, lakini bado Bwana Yesu akamtokea huko. Kilikuwa ni kipindi cha mateso, kanisa lilikutana na wakati mgumu. Haleluya. Baada ya hapo kanisa likaingia katika kipindi ambapo ufalme na siasa za kidunia zikaanza kuingia ndani ya kanisa. Viongozi wa dunia wakaanza kuingia na kuleta mifumo fulani ndani ya kanisa. Haleluya. Hapo ndipo makanisa yale ya Roman Catholic yalipoanza. Baada ya hapo kikaja kipindi cha giza, kipindi cha nne, kipindi cha giza. Kipindi hicho palikuwa kama vile hakuna mafunuo. Watu walikuwa ni vigumu sana ku access the realms of God. Ni kama kile kipindi ambacho kilikuwepo kipindi cha Samuel. Unakumbuka kwamba kabla Samuel hajazaliwa kuna kipindi ambacho taifa la Israeli walikuwa wanapita. Maandiko yananiambia kwamba Mungu alikuwa hajidhihirishi katika kipindi kile. Hapakuwa na mafunuo dhahiri kipindi kile. Si unakumbuka eh? Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo likaja kanisa la matengenezo. Watu wakaanza kumtafuta Mungu tena kwa bidii. Baada ya matengenezo, na hicho ndicho kipindi ambacho kama unafuatilia historia ya watumishi wakubwa wakubwa wa Mungu ambao wamewahi kutembea na Mungu baada ya Yesu kwenda mbinguni, ukiachana na wanafunzi wake, utagundua ni wengi ambao walizaliwa katika hicho kipindi cha matengenezo. Haleluya. Na ndipo ambapo nyaraka mbalimbali za Biblia zilianza kukusanywa ili tuje kupata Biblia moja. Tunaelewana watoto wa Yesu eh? Baada ya hapo likaja kanisa la Uamsho kuanzia miaka 1900 pale. It was the time of revival. Roho Mtakatifu alianza kutembea sana, watu walifundishwa sana kuhusu Roho Mtakatifu. Kwenye miaka 1901 mpaka na tatu pale Afrika watu wakaanza kupata habari za Roho Mtakatifu, uamsho ukawa unatembea sana. Uamsho unapokuja panakuwa kuna kusudi ambalo Mungu analiweka. Tunaenda pamoja eh? Haleluya. Baada ya hapo, hicho kilikuwa kipindi cha sita. Kipindi cha saba ni kanisa la unyakuo, ambacho ni kipindi ambapo tupo mpaka sasa hivi. Maanake baada ya hapa hapatakuwa na msimu mwingine ambao kanisa litapita kwa maana ya kimbingu. Hapatakuwa na msimu mwingine. Hii ni kanisa ambalo ni la mwisho. Tunachosubiria either uwe hai au uwe umekufa ni kwamba Bwana Yesu anakuja kulinyakua kanisa lake. Tunaelewana watoto wa Yesu? Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa maandalizi, tunaposemea upako wa Roho Mtakatifu wa maandalizi, maandalizi ambayo Roho Mtakatifu anayafanya saa hizi yamebase katika mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kuwafanya Wakristo ambao wako duniani katika kipindi cha kanisa la unyakuo kuyatimiza mapenzi ambayo Mungu ameweka ndani yao toka ambapo amewaleta duniani. Kwa Roho Mtakatifu atafanya kuregulate your life, atataka ayaandae maisha yako hivi hivi ukiwa kijana, ili uweze kulitimiza kusudi ambalo Mungu alikuumbia. Na jambo la pili, tunaposemea habari ya upako wa Roho Mtakatifu wa maandalizi, ni kukuandaa wewe kama Mkristo kwa ajili ya unyakuo. Haleluya! Ni kukuandaa wewe ambaye unamjua Yesu Kristo uweze kuwa na utayari kwamba wakati wote Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja uweze kwenda naye. Tunaelewana watoto wa Yesu eh? Sababu kuna watu ambao wanadhania kwamba kuja kwake Bwana Yesu kumechelewa sana, lakini Roho Mtakatifu analeta alert kwa kanisa kwamba Yesu Kristo anakuja. Tunaenda pamoja eh? Lakini kabla hajaja hapa duniani, wewe ambaye upo unatakiwa kisha umetimiza makusudi ya Mungu. Na Daudi, maandiko yanasema kwamba Daudi kabla hajafa alitimiza makusudi ya Mungu. Kusoma Matendo ya Mitume sura ya 10 pale Sura ya 13, sorry, kuanzia mstari wa 36 anasema alipokwisha kuyatimiza makusudi ya Mungu, alipokwisha kulitimiza kusudi la Mungu, akalala pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Sasa watu wengi they get premature death. Watu wengi wanakufa kabla ya wakati wao, kabla ya kusudi la Mungu kutimia katika maisha yao. Tutakuja kesho tutaongelea vitu ambavyo vinatokea mpaka mtu anashindwa kutimiza kusudi lake au anaondoka duniani ghafla na mambo mengine kama hayo. Haleluya. Kabla hawajatimiza makusudi yao, au unajikuta wametoka katika mstari kabisa wa makusudi yao, bado wanaishi duniani, lakini wanatoka katika kusudi ambalo Mungu aliwaumbia. Sasa Roho Mtakatifu akiwa juu yako, anapokuwa anakuandaa, tunaposema upako wa Roho Mtakatifu wa kukuandaa, ni kwamba anakutaka ulitimize kusudi lako ambalo Mungu alikuleta hapa duniani. Tunaenda pamoja watoto wa Yesu. Sasa upako ni nini? Upako ni nguvu za Mungu ambazo zinakusaidia kutimiza au kufanya jambo lolote lile ambalo liko katika mapenzi ya Mungu. Nilikuwa naongea rufaa juzi hapa nikasema divine mission requires divine supervision. Hakuna kitu chochote kile cha kimbingu ambacho unaweza ukakifanya na ukafanikiwa bila msaada wa mbingu kuwa juu yako. Hakuna. Mifumo ya dunia itakuzuia na shetani mwenyewe pamoja na mawakala wake watakuzuia kutimiza kusudi lolote ile la kimbingu. Kwa hiyo unahitaji nguvu ya Mungu ambayo itakusaidia kutimiza kusudi ambalo Mungu ameliweka katika maisha yako. Makusudi ambayo wewe unayaishia, yale ambayo yanakufanya uishi. Makusudi yote yale, kwa nini umekuja hapa Mbeya? Kwa nini umekuja hapa MUST? Kwa nini uko sehemu fulani? Kwa nini unaabudu sehemu fulani? Kuna kusudi ambalo Mungu ameliandaa na unahitaji nguvu ya Mungu itakayokusaidia kutimiza hilo kusudi la Mungu. Na tunaposemea kwa upande wa pili habari ya kanisa kunyakuliwa, kuna nguvu ya Mungu ambayo Mungu ameiachilia ili kuwafanya Wakristo wawe imara katika kipindi hiki kigumu mpaka pale Yesu Kristo atakapokuja. Kwa hiyo nguvu ya Mungu ambayo inakusaidia kutimiza jambo lolote lile ambalo liko katika mapenzi ya Mungu tunaita upako. Haleluya. Na utaona katika Biblia za Kiswahili haizungumzi moja kwa moja habari ya upako. Ilikuwa inatumika sana katika vitabu vya Agano la Kale, pale ambapo mtu mmoja ambaye Mungu amemchagua kwa ajili ya kusudi fulani anapakwa mafuta, ananyunyiziwa mafuta kichwani ili Roho Mtakatifu awe juu yake amsaidie katika kusudi fulani. Kwa hiyo utaona katika kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13, Samuel wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13, pale ambapo Sauli alikuwa ametoka katika maagizo ya Mungu, Mungu akaamua amchague Daudi. Kabla Daudi hajaanza kufanya jambo lolote lile, kusoma mstari wa 13 wa Samuel wa kwanza sura ya 16 inasema, ndipo Samuel akaitoa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Alafu anasema na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Alichokifanya, alichukua pembe yenye mafuta akamnyunyuzia Daudi mafuta. Haleluya. Au akampaka mafuta. Utaona kipindi Elia alipokuwa amekata tamaa ya kutembea na Mungu hapa duniani, Mungu alimwambia chukua mafuta uende ukampake Elisha awe nabii baada yako na Yehu aje kuwa mfalme. Hapa Samuel anamnyunyuzia mafuta. Elia aliambiwa nenda ukampake mafuta. Kupaka mafuta. Kutoka hapo ndipo tunapata upako, kwa sababu kuna kitu ambacho umepakwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio maana nimeanza kusoma Isaya 61, Roho wa Mungu amenipaka mafuta, amenitia mafuta kwa ajili ya kusudi ambalo ninalo saizi. Haleluya. Na matokeo ya kupakwa mafuta katika vitabu vya Agano la Kale tunaona kwamba mtu yeyote ambaye alikuwa akipakwa mafuta, kuna roho ambayo inakuja juu yake ya kumsaidia kutimiza kusudi fulani. Hapa anasema akamnyunyizia mafuta katikati ya ndugu zake. Alafu anasema roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Kesho tutaendelea, tutasoma jinsi ambavyo wale wazee wa Hebron katika Samueli wa pili sura ya 5 walikuja wakamtia tena mafuta Daudi, mafuta mara ya pili, na roho ya Mungu tena ikaja juu yake. Kwa nini? Kwa sababu hapa Mungu alikuwa anamuandaa kwa ajili ya kusudi ambalo amemleta duniani. Tunaenda pamoja watumishi wa Bwana. Daudi alikuwa hajaanza kufanya jambo lolote. Habari zake zilikuwa hazijaanza kutembea, zilikuwa hazijaanza kuenea, lakini Mungu alikuwa ameshamchagua. Ndio maana ukisoma Zaburi 89 pale kuanzia mstari wa 20 anasema Mungu aliniona, anasema nimemuona Daudi mtumishi wangu, nimemtia mafuta yangu matakatifu, nimempaka mafuta yangu matakatifu. Mungu alipokuwa anamuandaa Daudi, kati ya kitu ambacho alikifanya, aliachilia uwezesho, alimpa nguvu itakayomsaidia katika wakati wa maandalizi, akampaka mafuta. Alafu maandiko yananiambia roho ya Mungu ikawa juu yake kwa ajili ya kumwandaa. Ilikuwa it was the preparatory phase. Ilikuwa ni kipindi cha maandalizi, alihitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Alafu ukianzia sura ya 17 habari za Daudi zinaanza kuenea.
Sura ya 17 anaenda anamshinda Goliath. Sura ya 18, sura ya 17 anaitwa kufanya kazi ikulu. Sura ya 18 vita inaanza kati yake na Sauli. Haleluya. Hapo bado hajawa mfalme, lakini ana mafuta ya kifalme ambayo yako juu yake. Na Mungu akiwa anakuandaa kwa ajili ya kusudi fulani, atakachotaka ni wewe utembee katika maagizo ya Roho wake. Atakachotaka Mungu ni kujawa Roho Mtakatifu zaidi katika kipindi cha maandalizi. Haleluya. Kwa hii neno upako ilikuwa inatokana na watu ambao wameshukiwa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya maandalizi fulani. Tunaenda pamoja watumishi wa Bwana Yesu. Haleluya. Na niongee kwa habari ya Yesu Kristo mwenyewe kama mfano wetu wa kuigwa. Maisha ya Yesu Kristo toka kuzaliwa, kuishi duniani na kushinda pilikapilika zote za hapa duniani ilikuwa ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambaye alikuwa juu yake. Usoma Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 inaniambia habari za Yesu Kristo wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta. Haleluya. Alivyomtia mafuta kwa nguvu, kwa Roho Mtakatifu na nguvu, afu asema akaenda huko na huko. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Matendo ya Mitume 10:38 anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema, kuponya watu walioonewa na Ibilisi. Amefanya mambo mengi kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Ananiambia hivi, Roho Mtakatifu alimtia mafuta Yesu Kristo ili aweze kufanya mission ambayo alikuwa nayo hapa duniani. Kwa maana ni kwamba bila msaada wa Roho Mtakatifu asingeweza kufanya jambo lolote. Haleluya. Na ukisoma kitabu cha Luka sura ya 4, na ukianzia mstari wa 16, sura ya 4 mstari wa kwanza inasema kwamba Yesu aliongozwa na Roho Mtakatifu nyikani, si ndio? Ili akafunge siku 40. Roho Mtakatifu akamuongoza Yesu kufunga. Amemaliza kufunga, anayashinda majaribu. Ukifika mstari wa 16, maandiko yananiambia habari zake zikaanza kuenea huko na huko. Haleluya. Alafu ukifika mstari wa 18 anaeleza kile kitu ambacho Roho Mtakatifu ameweka ndani yake. Anataja upako ambao alikuwa ameubeba na kazi zake, kama kazi nne hapo zinatajwa. Ukifika mstari wa 18 hapo wa kitabu cha Luka sura ya 4 inasema Roho ya Bwana, tuanzie mstari wa 16, inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa siku ya Sabato, akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Ukianzia mstari wa 18 anasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu, akafika Galilaya, habari zake zikaanza kuenea. Alafu mstari wa 16 ameingia kanisani walipokuwa wanasali, akapewa asome Biblia ambayo ilikuwepo kipindi kile. Akafungua mahali ambapo Isaya ameandika habari za Roho Mtakatifu na kazi zake. Yesu kitu cha kwanza ambacho alikifanya, alikuwa anaambia nimepewa upako na Roho Mtakatifu. Habari za Yesu Kristo wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Nimepewa upako wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kufanya kazi fulani hapa duniani. Nataka mfahamu kazi ambazo ninazo. Haleluya. Mstari wa 18 inasema Roho ya Bwana Mungu yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuhubiri maskini habari njema, ametuma kutangazia wafungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Anawaambia kazi ambazo amekuja kuzifanya hapa duniani kwa sababu ya upako wa Roho Mtakatifu ambao ulikuwa juu yake. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatumika kama mfano halisi wa namna ambavyo Yesu Kristo alitembea naye hapa duniani hadi kuikamilisha kazi yake. Na sio kazi yake tu. Kabla hajazaliwa, maandiko yananiambia Roho Mtakatifu alikuwa juu ya yule mwanamke ambaye alikuwa amembeba Yesu. Na ukisoma kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 35, maandiko yananiambia kwa habari ya majibizano yaliyokuwepo kati ya Mariamu na malaika. Malaika anamwambia umepata neema kwa Bwana, utachukua mimba na utazaa mtoto. Haleluya. Alafu mstari wa 35 yule malaika anamwambia Mariamu, anasema malaika akamjibu akamwambia Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Alafu asema hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu. Kabla hajazaliwa Roho Mtakatifu anakuja ku take over. Kwa nini? Kwa sababu kuna divine mission which requires divine supervision. Usisahau hiki kitu. Roho Mtakatifu anakuja juu ya Mariam ili kwamba, unajua sisi ambao tunasoma udaktari tunaelewa kwamba wakati wa ujauzito ni wakati ambapo kibinadamu mwanamke anaweza kupata magonjwa mengi mengi. Tunaenda pamoja kiroho, sababu mwanamke anatumika kama lango la ulimwengu wa roho, usije ukasahau. Haleluya. Kiroho pia ni wakati ambapo adui anatafuta namna ya kuchukua hicho kiumbe ambacho kipo ndani. Ndio maana kuna watoto ambao wanazaliwa kabisa katika hali ya mwili, lakini tayari wameshatolewa sadaka kwa adui. Sasa Roho Mtakatifu kabla Yesu hajazaliwa, maandiko yananiambia alikuwa juu ya Mariam. Ananiambia kwamba Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli, kwa sababu kuna kitu ambacho kinatakiwa kitokee duniani. Kuna jambo fulani ambalo linatakiwa litokee kwa ajili ya ufalme wa Mungu duniani.
Hiyo inahitaji msaada wa Roho Mtakatifu kabla hicho kitu hakijatokea, kabla jambo fulani halijafanyika, kabla hiyo mimba haijazaliwa, inahitaji kufunikwa na Roho Mtakatifu. Anasema nguvu za Mungu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitakuwa kimetengwa, kitaitwa kitakatifu. Haleluya! Jambo lote ile ambalo Mungu ameweka ndani yako, mimba ya utumishi ambao Mungu ameweka ndani yako, mimba ya nafasi fulani ya uongozi ambao Mungu ameweka ndani yako, haiwezi ikatokea katika mapenzi ya Mungu kama msaada wa Roho Mtakatifu usipokuwa juu yako. Mnanielewa watoto wa Yesu? Haleluya. Kwa hiyo Yesu Kristo anapozaliwa tu, Roho Mtakatifu tayari amemfunika Mariam. Alafu kuna vitu fulani fulani vinaendelea, kwa utakuja kuviongelea zaidi na zaidi. Haleluya. Anapoenda kufanya kazi, kabla hajaanza kazi, Roho Mtakatifu alimshukia pale alipokuwa anabatizwa katika mto Yordan, si ndio? Kitabu cha Luka sura ya 3 ukisoma mstari wa 21, Roho Mtakatifu anakuja juu ya Yesu kama njiwa. Yaani maisha ya Yesu yalikuwa ni yeye na Roho Mtakatifu. Session nyingi sana utakuta Roho Mtakatifu anajidhihirisha kwa namna moja au nyingine. Tutaona jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anajidhihirisha zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ambao alikuwa amechoka, kuna wakati ambao alikuwa amekata tamaa. Alipokuwa anataka kwenda msalabani, kama unajua Yesu alikuwa anaomba kwamba asiende msalabani, si unajua? Alikuwa anaomba, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si mapenzi yangu bali mapenzi yako yatimie. Hata wakati huo bado alihitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Ukisoma Luka 22:43 inaniambia malaika kutoka mbinguni alimtokea akamtia nguvu Yesu. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu Yesu. Sasa usije ukasoma ukazania kwamba ni malaika wa kawaida tu ambaye alimtokea akamtia nguvu Yesu. Alikuwa anazungumziwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu kutokana na Ibrania sura ya kwanza inasema kwamba Yesu Kristo yuko juu ya malaika. Si unajua hicho? Yesu Kristo yuko juu ya malaika. Kwa hiyo haiwezekani kwamba Yesu akahitaji msaada wa malaika tu wa kawaida kawaida. Na ndio maana kuna sehemu zingine Roho Mtakatifu ametajwa kama malaika wa uso wa Mungu. Sehemu nyingine anatajwa malaika wa uwepo wa Mungu. Tunaenda pamoja? Malaika wa Bwana. Sehemu nyingine anaonyeshwa malaika wa Bwana akiwa anamaanisha Roho Mtakatifu. Ukisoma Isaya 63 pale mstari wa 9 na wa 10, labda nikuoneshe tu. Isaya 63 mstari wa 9 na wa 10, unaona Roho Mtakatifu mstari wa 9 anaonyeshwa kama malaika, mstari wa 10 anaonyeshwa kama Roho wa Mungu. Isaya 63 mstari wa 9 inasema katika mateso yao yote yeye aliteswa, katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa. Hapa anasema malaika wa uso wake au malaika wa uwepo wake. Ukisoma Biblia ya Kiingereza anasema and the angel of his presence. Malaika wa uwepo wake, malaika wa uso wake. Alafu ukifika mstari wa 10 nasema lakini wakaasi wakamhuzunisha roho yake mtakatifu. Anasema hawa ni wana wa Israeli ambao walikuwa wanatembea naye. Anasema malaika ambao walikuwa naye alikuwa anawaokoa katika season tofauti tofauti, lakini wakaasi. Hapo waseme tena wakamhuzunisha yule malaika, anasema wakamhuzunisha roho yake mtakatifu. Alafu anasema akageuka akapigana nao akawa adui wao. Tunaenda pamoja. Kwa mstari wa 9 anasema kwamba malaika wa uwepo wa Mungu, yani mwakilishi. Malaika ametumika kama mwakilishi, mjumbe, the messenger. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maisha ya Yesu Kristo yalikuwa regulated under the influence, under the power of the Holy Spirit. Kufufuka kwake Yesu Kristo ni Roho Mtakatifu ambaye alimfufua, ambaye alienda kutoa lile jiwe lililokuwa limefunika, limezingira ule mlango wa kaburi la Yesu, alikuwa ni Roho Mtakatifu. Aliyemfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu, maandiko yanasema Roho Mtakatifu. Warumi 8:11 anasema ikiwa Roho Mungu yule aliyemfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu anakaa ndani yenu, atauisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Aha, hata kupaa kwake Yesu Kristo kama hujui, Roho Mtakatifu ndiye ambaye alimsaidia Yesu Kristo kupaa. Na kutokea hapa ndipo ambapo nataka uelewe msingi wa hili somo. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 11 inasema, mstari wa 9 inasema akiisha kusema hayo, na mstari wa 8 Yesu Kristo anawaambia kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Mstari wa 9 anasema alipomaliza kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Wingu likampokea. Tuenda pamoja, eh? Wingu likampokea. Alafu mstari wa 11 inasema hivi, wale malaika wakawaambia watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mnavyomuona akienda zake mbinguni. Kwenda kwa Yesu mbinguni, maandiko yananiambia kwamba wingu lilimpokea Yesu. Tuenda pamoja. Usizanie ni haya mawingu yanayotengeneza mvua. Ya nini sasa yampokee Yesu? Alikuwa anamaanishwa Roho Mtakatifu.
Tunaenda pamoja watumishi wa Bwana. Na anasema hivi, na jinsi ambavyo mmeona Roho Mtakatifu akimpokea, anamkaribisha Yesu Kristo kwenye makao yake ya awali. Welcome back home. Roho Mtakatifu alikuwa anampokea Yesu Kristo mbinguni. Haleluya. Na anasema jinsi ambavyo mmeona akienda, kama ambavyo mmeona wingu. Ndio maana wakati tunasema kwamba atakuja na mawingu, si ndio? Atakuja na mawingu na kila jicho mawingu ya nini? Tunayaona mawingu kila siku. Aje nayo ya nini tena? Alikuwa anamaanisha kwamba Roho Mtakatifu ndiye ambaye ataleta alert ya kwamba Yesu Kristo amefika. Na nikwambie hiyo alert ya kwamba Yesu Kristo amerudi duniani mara ya pili kunyakua kanisa lake itakuwa ndani ya kila mmoja ambaye ana Roho Mtakatifu ndani yake. Ndio maana Yesu alipokuwa anaongea na Nicodemus katika kitabu cha Yohana sura ya 3 pale mstari wa 5 na wa 6, Yesu alimwambia kitu cha ajabu kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Mtu asipozaliwa kwa Roho Mtakatifu hawezi kuona ufalme wa Mungu kwa sababu atakuwa hana sauti ya mwaliko. Roho Mtakatifu ndani yako ni kadi ya mwaliko katika harusi ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana pia kama unajua habari za wanawali 10, wanawali 10 wale watano wao maandiko yanaambia walikuwa wapumbavu na watano wao walikuwa wenye busara, si ndio? Alafu ni watoto wa Yesu. Hebu tusome. Naona kuna watu sijui wasomaji Biblia hapa mnanishangaa. Hebu tusome Mathayo sura ya 25 mstari wa 4. Mathayo sura ya 25 mstari wa 4 inasema, mstari wa 4 inasema, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Wale wenye busara anasema walikuwa hapo 10, watano wapumbavu na watano wenye busara. Niambia wale waliokuwa wapumbavu walikuwa na taa. Alafu wale waliokuwa ni wenye busara walikuwa na taa na walikuwa na mafuta. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia yangu, si ndio eh? Kwa hiyo hapa hawa wanawali, Mungu anamaanisha kanisa. Sisi kwa Yesu Kristo sisi wote ni wanawali. Haleluya. Wa baba, haleluya. Sisi ni wanawali wa Yesu. Haleluya. Kwa hiyo sasa katikati yetu kuna ambao ni wenye busara na kuna ambao ni wapumbavu. Wale ambao walikuwa ni wapumbavu walikuwa na neno la Mungu tu. Wale ambao walikuwa na busara walikuwa na neno la Mungu au taa, lakini wakaongeza na mafuta. Kilichowasaidia ni yale mafuta ambayo walikuwa nayo. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Usije ukasahau hiki kitu hata siku moja. Bwana asifiwe. Na maandiko yanaambia kwamba usiku wa manane bwana harusi alikawia, lakini baadaye zikaja kelele, haya mkeni, bwana harusi amekuja. Wale ambao walikuwa na taa bila mafuta wakakosa mwaliko wa kuingia kwenye ukumbi wa harusi. Wale ambao walikuwa na mafuta. Sasa can you imagine kwamba bwana harusi alikuwa ameandaa harusi ambayo haina taa? Palikuwa hamna umeme, hamna namna, kwamba watu walikuwa kwenye giza. Kwa nini anasema walikuwa na taa zenye mafuta? Walikuwa na neno la Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yao. Kwa sababu jinsi ambavyo Yesu Kristo atakapokuja, yule mwenye Roho Mtakatifu ndani yake, malaika waliokuwa wanaongea baada ya Yesu sema, mmeona wingu likimpokea mbinguni Yesu Kristo, kama ishara ya Roho Mtakatifu kumpokea Yesu kurudi mbinguni. Atakapokuwa anarudi, Roho Mtakatifu huyo huyo atampokea hapa duniani. Tunaelewana watoto wa Yesu? Kwa sababu Roho Mtakatifu ni uwakilishi wa Mungu, ni nafasi ya Mungu ambayo inamwakilisha kila mahali. Ni nafasi ya Mungu ya utendaji kazi. Kitu chochote kile cha kimungu kinahitaji utendaji kazi. Sio Mungu Baba ambaye anafanya kazi, wala sio Mungu Mwana anayefanya kazi. Ni Roho Mtakatifu. Nikwambia hata tukisema kwa jina la Yesu, sio kwamba Yesu Kristo ndiye ambaye anafanya kazi saa hiyo, ni Roho Mtakatifu. Tukisema kwa damu ya Yesu, sio damu ya Yesu inayofanya kazi, ni Roho Mtakatifu. Haleluya! Bwana asifiwe. Ndio maana kitabu cha Ayubu 26 anasema umetamka maneno kwa nani? Mstari wa 4 pale na 13, umetamka maneno kwa nani? Kisha ni roho gani inayotoka huko? Kwa hiyo maneno ambayo tunayatamka, kwa nini nakwambia Roho Mtakatifu? Maneno ambayo tunayatamka, kusema pepo toka kwa jina la Yesu, neno ambalo umelitamka lina roho nyuma yake ambayo inafanya ifanye kazi. Ukitamka kwa damu ya Yesu Kristo, sio damu ya Yesu inayoenda, ni ule msaada wa roho ambayo iko nyuma ya damu ya Yesu. Haleluya! Bwana asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye ambaye atakualika katika mbingu za mbingu za Mungu. Kwa hiyo maandalizi ya Roho Mtakatifu, atahitaji watu wajawe Roho Mtakatifu sana, wawe na Roho Mtakatifu sana, ili Yesu Kristo atakapokuja usikose mbingu. Na hapa duniani atakutaji uwe na Roho Mtakatifu, kwa sababu bila Roho Mtakatifu kufanikiwa kwako itakuwa vigumu sana. Na kanisa likijua kumtumia Roho Mtakatifu vizuri, kuna mahali tutaenda. Kuna mahali Mungu anahitaji watu wakubwa wakubwa serikalini. Mungu anahitaji watu wakubwa ndani ya kanisa. Mungu anahitaji watu wakubwa katika kila eneo. Ni watu gani ambao watasimama ambao wana Yesu? Ni wale ambao wamejazwa Roho Mtakatifu. Hujawahi kuona kipindi cha uchaguzi labda wa serikali, hata serikali tu za mitaa, ni watumishi wa Mungu, lakini wanatumia msaada wa roho zingine ili kushinda. Kwa nini? Kwa sababu wameona wao roho ambayo inafanya kazi ndani yao bado haijawa na nguvu. Haijawa na nguvu, kwa hiyo wanahitaji msaada wa roho zingine.
Sasa sisi tukitamani kufika na Mungu mbali sana, roho ambayo itatusaidia tufike mbali ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu is the governor of the kingdom of God. Ni msimamizi wa ufalme wa Mungu. Unajua hata wewe umeumbwa na Roho Mtakatifu, unafahamu hicho kitu? Kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 4 inasema roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi inanipa uhai. Nikiwa nasoma hivi natamani twende mbali sana tufike haraka haraka. Ila naona nisiposoma kuna watu kama vile nawaacha. Ayubu 33 mstari wa 4 anasema nani atasema? Ayubu 33 mstari wa 4 anasema roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi inanipa uhai. Roho ya Mungu imeniumba. Holy Spirit. Roho Mtakatifu ndiye aliyekuumba. Umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maisha yako yote unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Tunaenda pamoja? Ndio maana usipomshirikisha, nilikuwa naongea rufaa semina ya mwaka jana. Roho Mtakatifu anatutamani kiasi cha kutuonea. Si ndio? Yakobo inatuambia sura ya 4, Roho Mtakatifu anatutamani kiasi cha kutuonea wivu. Sababu ukiwa ndani ya Yesu Kristo hakuna namna, there is no way of prosperity out of the Spirit of God. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Huu ulimwengu ambao unauona na vitu vyote ambavyo vinaonekana, vyote vilianza kutengenezwa baada ya Roho Mtakatifu kuanza kazi. Nasema Roho ya Mungu ilitulia juu ya vilindi vya maji. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Si ndio? Roho Mtakatifu alipokuwa ameatamia mahali palipokuwa pameharibika, mahali palipokuwa the earth had no form, dunia ilikuwa haina sura, ilikuwa ukiwa na ilikuwa utupu, ilikuwa katika hali ya kuhitaji matengenezo. Kilichofanya kazi ianze, Roho Mtakatifu. Haleluya. Na kama ni msomaji sana wa Biblia utaelewa kwamba kipindi kile Roho Mtakatifu anakuja kuatamia dunia ili Mungu aanze uumbaji. Maji yalikuwa ni mengi sana, yamefunika kila kitu, na hayakuwa tu maji ya kawaida, yalikuwa ni maji ambayo yameganda. Sababu kuna gharika ambayo lilikuwepo kabla ya kina Adam, ambayo lilifanya maji yatuame kila sehemu. Haleluya. Katika mbingu ya kwanza na dunia vilikuwa vimeshikana. Alafu kuna gharika la Nuhu ambalo lilikuja, lakini hilo gharika maji yake yalikuja yakapotea, si ndio? Haleluya. Haleluya. Gharika la kwanza ambalo lilitokea kabla ya kina Adam ndilo ambalo lilifanya maji yawepo. Haya, ukisoma Mwanzo 1 inaonyesha kama vile maji yalikuwepo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na nchi ilikuwa ukiwa na tena utupu, na giza lilikuwa limetanda juu ya vilindi vya maji. Alafu Roho Mungu alitulia juu ya hayo hayo maji. Yalitoka wapi? Haleluya. Kwa sababu kuna gharika ambalo lilikuja kwa sababu ya uasi ambao ulikuwa unaendelea duniani ulioletwa na shetani. Ndio maana nasema giza lilikuwa limetanda. Giza lilikuwa limetanda sababu ya uasi ambao ulipita. Mungu aliteketeza kila kitu, aliharibu kila kitu kwa gharika. Kipindi cha pili tena Mwanzo sura ya 6, wale Wanefili walipoanza kuongezeka katika nchi, Mungu akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu, si ndio? Haleluya. Akasema nitawaangamiza kama nilivyoangamiza kizazi cha kwanza. Mungu akaleta gharika la Nuhu, wakaangamiza kila kitu ambacho kilikuwepo. Kwa hiyo wale Wanefili ambao walikuwa ni muunganiko wa wanawake wa kidunia na malaika ambao walishuka kutoka mbinguni kama kundi la pili la malaika. Sababu kuna kundi la kwanza ambao lilishuka na shetani, usisahau. Shetani aliposhuka kutoka mbinguni alishuka na moja ya tatu ya malaika, si ndio? Bwana asifiwe. Ambao walikuwepo kabla ya Adam sasa, ambapo uharibifu ulipotokea na wanadamu waliokuwepo kipindi kile, Mungu aliangamiza kila kitu, zikabaki roho zao, miili yao haikuwepo tena. Tunaenda pamoja? Kundi la pili la malaika ambao walikuwa wanaongozwa na Mungu kuja duniani kwa ajili ya maagizo fulani fulani, likaanza kuasi toka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 5, kipindi cha kina Enoko. Na ndio maana maandiko yanamnukuu Enoko kwamba alitembea na Mungu, kwa sababu kipindi kile ilikuwa vigumu sana kwa watu kutembea na Mungu. Uasi ulikuwa tayari umeshaanza. Sura ya 6 maandiko yanaanza kutuambia sasa uasi huo ulikuwa namna gani. Sasa malaika walikuwa wanalala na wanawake, wakazaliwa viumbe ambao ni muunganiko wa malaika na wanadamu ambao tukaita Wanefili. Wakaanza kufundisha watu elimu zote ambazo unaziona duniani. Wakaanza kuwafundisha watu uasi. Maandiko yananiambia hao Wanefili walifundisha hadi wanyama uasi, walifundisha hadi mimea uasi. Ndio maana Mungu alipokuwa anamwambia Nuhu, ingiza vitu visafi kwenye safina. Kuku walikuwa wamekosea nini? Anasema angalia kuku ambao wako safi waingie kwenye safina, ambao ni wachafu wasiingie. Angalia simba aliye safi aingie, ambaye kwa nini? Kwa sababu uasi ulikuwa umetembea juu ya kila kiumbe. Watoto wa Mungu, mnanielewa? Bwana asifiwe. Akaangamiza kila kitu. Wale Wanefili roho zao ambao ni muunganiko wa roho ya mwanadamu na malaika ndio ambao tunawaita mapepo, kama ulikuwa hujui. Tunaenda pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa na nafasi ya kuongea sasa tungeongea, ila sitaki nimalize kila kitu saa hizi. Ilikuwa ni sehemu tu hapo Mungu akuniongoza kuongea hicho, nimeona niongee haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu kabla ya dunia kuwa na kitu chochote kile, you were there. Alikuwa pale, alikuwa anatamia, alikuwa anatembea, alifunika dunia ambayo ilikuwa inahitaji matengenezo. Anaposema had no form, It was void. Dunia ilikuwa ukiwa. Ukiona kitu kimekuwa ukiwa, maana yake kuna jambo lilitokea huko nyuma. Tamari anasema kwamba alikaa katika nyumba ya baba yake kwenye Samueli wa kwanza sura ya 10, Samueli wa pili sura ya 13. Alikaa katika nyumba ya baba yake siku zake zote akiwa mkiwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna jambo ambalo lilipita likamuumiza, si ndio? Unajua habari za akina Tamari, Amnoni na Absalom, si ndio? Kuna jambo lililotokea likamuumiza, likamchukiza sana. Akawa kama mtu alipoteza matumaini, akawa mkiwa. Kuna jambo linatakiwa kutengenezwa. Kama yule Tamari angekuwa na huduma, huduma ingekuwa imeisha. Huduma yake, utumishi wake, uongozi wake ungekuwa umeisha sababu ya ukiwa ambao ulikuwa ndani yake. Mnanielewa watoto wa Yesu? Ndivyo ambavyo dunia ilikuwa. Dunia ilikuwa ni ukiwa. Lakini katika huo ukiwa bado Roho Mtakatifu aliyatamia kwa sababu alikuwa anataka kuleta matengenezo. Watoto wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Oh, the Holy Spirit is everything that we need. Kama nilikuwa naambia Rufaa wiki iliyopita, kama kuna mtu ambaye unahitaji connection naye, sio mkuu wa chuo, sio rais wa nchi, you need connection with the Holy Spirit. Unahitaji connection na Roho Mtakatifu. Mimi nawaambiaga watu, mimi mwenye waga nafundisha Roho Mtakatifu, anasema kuna namna tu hatujaweza kumtumia Roho Mtakatifu duniani. Hatujaweza. Kama alitengeneza dunia ambayo ilikuwa ukiwa na utupu, wewe ni nani ashindwe kukuandaa vizuri? Tunaenda pamoja watoto wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10. Samueli wa kwanza sura ya 10, maandiko yananiambia ndipo Samuel akatwaa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, sasa nataka ujue kwa nini unahitaji upako wa maandalizi. Na hapa nitazungumza sana, hapa nitazungumza sana. Kwa nini unahitaji upako wa Roho Mtakatifu juu yako kwa ajili ya kukuandaa? Mungu alinipa hili somo kwa makusudi kabisa, sababu anajua kuna watu wakubwa ambao wanawaandaa. Tunaenda pamoja watoto wa Yesu. Haleluya. Anasema Samuel alichukua chupa yenye mafuta akamimina juu ya Sauli ambaye alikuwa anakwenda kuwa mfalme. Alafu akasema, je, Mungu akukutia mafuta? Kwenye mabano anamwambia hivi, akukutia mafuta ili uwe mkuu. Mafuta ya Mungu, anasema haya mafuta yanafanya kazi ya kukupa ukuu. Haleluya. Anasema utamiliki watu wa Bwana na utawaokoa. Uwe mkuu, uwe mmiliki na ulete wokovu. Na wokovu ambao anauzungumzia hapa ni wokovu kwa ajili yako, yani nguvu ya kuwasaidia wengine. Ni kwa ajili yako mwenyewe na kwa ajili ya watu wengine. Anasema nira, mzigo ambao uko begani yako utavunjwa na nira yako itaharibiwa sababu ya kutiwa mafuta, si ndio? Kwenye Isaya sura ya 10 pale mstari 27, nira yote ambayo iko juu yako kwa nguvu za Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akiwa juu yako. Kuna watu ambao wana vifungo vifungo, wao wenyewe wanajijua. Ni mtumishi wa Mungu, lakini kuna vitu ambavyo vinakufanya uwe upate drawback ndani ya Mungu. Anasema the anointing will break the yoke. Upako wa Roho Mtakatifu ukiwa juu yako utavunja nira, utavunja kitu ambacho kinakuzuia kuendelea na Mungu. Na sio wewe tu, utamsaidia na mtu mwingine tena kuvunja nira ambayo iko juu ya mtu mwingine. You cannot break the yoke if you don't have the anointing of the Holy Spirit. Hauwezi ukavunja ila yote ile ya adui. Hauwezi ukazuia kikwazo chochote kile cha kishetani kama upako wa Roho Mtakatifu uko juu yako. Bwana asifiwe. Anasema kazi tatu hapa, tuendelea kusoma. Anasema mafuta ya Roho Mtakatifu yatakupa ukuu. Kuna watu ambao ni watumishi wa Mungu, huwa wanajibidisha kupata ukuu. Unajibidisha, nikwambia the only connection that you need the Holy Spirit. Katika biashara ambayo Mungu anataka kuandae kuja kuandaa baadaye, ukuu ambao utakuwa nao ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunaenda pamoja katika nafasi ya uongozi ambao Mungu anaiandaa katika maisha yako. Ukuu ambao utakuwa nao ni kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo inafanya kazi ndani yako. Anasema nawe utapata umiliki. Maana kuna watu ambao Mungu ataweka chini yako. Kuna mazingira ambayo yataanza kukutii. Kuna maeneo ambayo utaenda mazingira yanakukataa. Kuna watu ambao walienda katika mji fulani kwenye Biblia, walipoenda huko wakakutana na simba. Simba anakula watu. Sijui kama mmewahi kusoma hiyo habari. Simba alikuwa anakula watu katika hilo eneo. Wakabidi waende kwa wale wazee, wakaanza kufundishwa taratibu ambao zilikuwepo. Kuna watu ambao watapelekwa mahali fulani fulani. Utaenda sehemu fulani ya kazi, unahitaji mazingira yawe chini yako, mazingira ya obey, sababu kuna wakuu wa uwezo wa anga ambao wanafanya kazi katika maeneo tofauti tofauti. Sijui kama mnaelewa watoto wa Mungu. Unatakiwa ukifika sehemu yote utiishe mazingira. Mazingira ya kutii, hali kutii, anga likutii. Vitu vyote unapokuwepo sehemu fulani, vitu vyote vinatakiwa viobey you. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanamshangaa Yesu sana, sema ni nani huyu? Hata upepo na bahari vinamtii. Hadi samaki wanamtii Yesu. Hadi sijui nini vinamtii Yesu. Wewe kitu gani kinakutii? Kitu gani kinakutii? Mazingira ambayo unaenda, upako wa Roho Mtakatifu ukiwa juu yako, upako unaposimama katika nafasi ya kumiliki, sio tu kwa ajili ya watu, kwa ajili ya vitu, kwa ajili ya mazingira. Kuna maeneo ambayo utaenda kufanya biashara. Assume kwamba Mungu amekuongoza kwenda kuuza mchele pale Kabwe pale mashineni. Leo hii wewe Unajiuliza utaendaje, utakuwaje, mazingira yatakutiije, na kati kuna watu ambao wamekuwa pale miaka na miaka, si ndio? Roho Mtakatifu akiwa juu yako, mazingira yanakutii, watu wanakutii. Sijui kama mnanielewa. Roho Mtakatifu anakupa kupita katikati ya vizuizi, katikati ya maeneo ambayo huwezi kukubalika, katikati ya maeneo ambayo mazingira hayo hayo wengine wameshindwa hapo hapo. Kuna mtu alikuja kupata kazi lakini akaondoka kwa kutaka kwake mwenyewe, kwa kufukuzwa na mtu. Unaweza kupata kazi sehemu lakini bado ukaamua tu kuandika barua ya kuondoka, mimi sitaki hii kazi, ile eneo mimi siwezani nalo. Unahitaji mazingira yawe chini yako. Bwana asifiwe. Ukifika mstari wa pili wa hiyo Samueli wa kwanza sura ya 10 inaeleza kwamba Mungu akaanza kuwainua destiny helper. Anasema vijana wawili wakamwendea Sauli wakamwambia kwamba wale punda ambao ulikuwa unawatafuta wameonekana, na kwa hiyo baba yako anaanza kuwaza kuhusu wewe. Hawazi tena kuhusu punda, anaanza kuwaza kwa ajili yako wewe. Wale vijana wawili waliwaona punda wakina Sauli wanazunguka mtaani, wakawachukua wakawarudisha, ambayo ilikuwa ni kazi ya Sauli. Mungu anainua watu wa kutengenezea mazingira ya kusudi ambalo limo ndani yako litimie. They are called destiny helpers. Tunaenda pamoja watumishi wa Bwana. Kuna yule mama ambaye alimsaidia mama yake na Musa kumfanya Musa aishi. Unakumbuka? Kipindi kile ambapo watoto walikuwa wanachinjwa, watoto wa kiume wakizaliwa wanachinjwa, lakini kwa sababu the anointing of the Holy Spirit, ningekuwa nafasi ya kuongea, ningeongea kwa habari ya maisha ya Musa, ila hatuna muda wa kutosha. Mungu akainua wakunga wale nurses, tunaita nurses, si ndio? Wale wakunga wa kuenda kwa yule mama yake na Musa specifically. Hapo sasa, huyu mtoto mbona ni mzuri sana, huyu mtoto mbona ni mzuri, aliangalia uso, the fashion. Mara nyingi sana utaona Yesu anazungumzwa uso wake ukabadilika. Aliomba mpaka uso wake ukabadilika Roho Mtakatifu alipomshukia, si ndio? Yule mama ambaye ni mkunga alipoona uso wa Musa, the anointing, upako wa Roho Mtakatifu ulipokuwa juu yake. Bwana asifiwe watoto wa Yesu. Akasema huyu ngoja nimpeleke kwenye maji, akifa afe tu, the anointing will protect you. Haleluya. Lakini angalia, Mungu akainua mkunga. Mungu aliinua mkunga kwa ajili ya kumsaidia hatima ya Musa. Mungu atainua wakunga kwa ajili ya kusaidia wewe katika hatima yako. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Alafu ukifika mstari wa 6 anasema hivi, Mungu anasema kwamba utaenda katika njia fulani, utakutana na watu watakaotabiri. Utakutana na watu wanatabiri. Anasema Roho wa Mungu itakuja juu yako, utatabiri, utafanywa kuwa kama wao, utafanywa mtu mwingine. Samuel anamwambia Sauli hapo hapo kwenye 10, Samuel kwanza sura ya 10 mstari wa 6 anasema kwamba Roho Mtakatifu atakuja juu yako nawe utatabiri na utafanywa kuwa mtu mwingine. The anointing will prepare you to become the future of you. Yamkini hujaelewa, nimesema the anointing will prepare to become the future of you. Amen. Haleluya. Mungu hafanyi vitu vya kushtukiza. Usije ukasema kwamba Mungu sasa hivi hauna upako wa kuhubiri, alafu useme kwamba Mungu anakuandaa kuwa mhubiri. Upako wa Roho Mtakatifu ukiwa juu yako unakuandaa sasa hivi kuwa mhubiri. Tunaenda pamoja? Hata kama unakosea kosea, upako unakuandaa. Unanielewa watoto wa Yesu? Bwana asifiwe. Upako wa Roho Mtakatifu, yamkini Mungu anataka uje kuwa mwimbaji mkubwa ambao utapata melody kutoka mbinguni. Sasa hivi utakuwa unaona yamkini watu wanakukataa, watu wanakukubali. Hiyo isikupe shida. Lakini kwa kuna msukumo wa kimungu, Mungu anaandaa the future of you, alafu anaileta saa hizi. Ufanye nayo kazi, utembee nayo tu. Anasema utafanywa mtu mwingine, utageuzwa, utakuwa mtu mwingine, kwa sababu wewe unaenda kuwa mfalme. Kuna karakta fulani ambazo mtu kama wewe anatakiwa aje kuwa nazo. Labda Mungu anakuandaa kwa ajili ya uongozi baadaye. Mungu anakuandaa kwa ajili ya kuwasaidia wadogo zako baadaye. Mungu anakuandaa kwa ajili ya kusaidia familia za Tanzania baadaye. Mungu anakuandaa kwa ajili ya kuisaidia kanisa baadaye. Atakachofanya Mungu, upako ambao angeuleta miaka 5, miaka 10, miaka 20 baadaye, atauleta saizi uanze kuonja, uanze kutembea kama ambavyo ungetembea baadaye. Pamoja na kwamba unatembea chini ya kiwango, but hiyo isikupe shida. Tembea tu humo humo. Mungu anaandaa future of you, kwa hiyo ataita the future now ili uanze kutembea katika wakati ujao. Haleluya. Upako wa Roho Mtakatifu unakufanya kuwa mtu mwingine. Kuna mtu anapata msukumo wa kumwimbia Mungu. Nimeona waimbaji ambao wamefukuzwa madhabahuni, lakini baadaye wakaja kuwa waimbaji wakubwa sana. Tumeona watu ambao wamekataliwa kwenye nafasi za uongozi, lakini baadaye wakaja kuwa viongozi wakubwa sana. Tumeona watu ambao wamekataliwa majumbani kwao. Ujue habari za Daudi ya kwamba walimdharau, hawakuona kama anaweza kuwa na future yote, lakini akasema yule yule mdogo ambaye kwa anachunga huko ndiye ambaye namtaka. Na Mungu aliandaa mazingira ya kuchunga ili baadaye aje achunge watu.
Wakati wanachunga kondoo walikuwa wanamdharau, baadaye hawakujua kwamba yeye ndiye ambaye atawachunga taifa la Israeli. Watu ambao walikuwa wamedharaulika, upako wa Roho Mtakatifu ulikuwa unawaandaa. Hujasoma kwa habari za kina Gideon. Gideon anasema, Mungu, mimi ni mtu maskini sana katika familia yangu, nitawezaje kuokoa taifa la Israeli? Anasema, wewe usiogope, Roho Mtakatifu yuko naye. Anasema Roho Mtakatifu alimshukia pale kumwandaa na kumtia nguvu kuja kuwa mtu wa aina fulani. Hujasoma habari za kina Esta, hujasoma habari za kina Debora, hujasoma au wote, Roho Mtakatifu alikuwa juu yao na alikuwa anawapitisha katika mazingira fulani ili waje kuwa watu watakaolisaidia kanisa, ili waje kuwa watu watakaolisaidia taifa. Na Mungu anakuandaa leo ili uje kuwa mtu ambaye utaisaidia Tanzania ya kesho. Mungu anakuandaa leo ili uje kuwa mkurugenzi wa chuo fulani, ili uje kuwa mkurugenzi wa kampuni fulani, ili uje kuwa mtumishi wa Mungu wa baadaye. Today you need the anointing of the Spirit of God. Utakachohitaji ni upako wa Roho Mtakatifu wa kukuandaa ili hatima yako itembee sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Mnanielewa watoto wa Mungu? Na katika kitu ambacho Mungu atakifanya atakutenga. Upako wa Roho Mtakatifu una tabia ya kuwatenga watu. Unashangaa mimi, yaani Roho Mtakatifu atakusukuma tu. Roho Mtakatifu atakusukuma. Na wengine mpo hapa, Mungu alikuwa amewaandaa kwa ajili ya jambo fulani, lakini mkatoka. Nakwambia katika semina hii Roho Mtakatifu atakurejesha tena katika jina la Yesu. Haleluya! Upako wa Roho Mtakatifu ukija juu yako anakutenga. Maandiko yananiambia kwa habari ya Maria aliposhukiwa na Roho Mtakatifu. Maandiko yananiambia kwenye kitabu kile cha Luka sura ya kwanza, ukianzia mstari wa 37 na 38, Roho Mtakatifu alimsukuma aondoke mahali alipokuwa anakaa, akaenda kwa mama mmoja anaitwa Elizabeth. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Akatoka mahali alipolelewa, akatoka katikati ya mabinti wenzake. Wangekuwa wanamuuliza muuliza, hivi wewe ujauzito umeupata wapi? Si utoe tu, kwanza hujafunga ndoa. Wangekuwa wanamshawishi mambo mengi. Roho Mtakatifu alichofanya, alimtenga, akampeleka kwa Elizabeth, mtu ambaye amebeba hatima ya maisha ya Yesu. Tunaenda pamoja watoto wa Bwana. Haleluya. Ndio maana katika kitu ambacho Paulo anatushawishi kama kanisa, anasema hivi, mtu ambaye atataka kuwa dhahabu katika ufalme wa Mungu, katika Timotheo wa pili sura ya pili pale 19 hadi 22 anasema katika nyumba ya Mungu havimo tu vyombo vyenye heshima, vimo pia vyombo ambavyo havina heshima, si ndio? Hasa vyombo vya miti, vyombo vya udongo, vya shaba na vya dhahabu. Hapo anasema ikiwa mtu atajitenga na kujitenga na hao, atakuwa chombo chenye heshima kimfaacho Bwana kwa ajili kimetengenezwa kwa ajili ya kazi njema. Haleluya. Kazi njema nikwambie sio kuhubiri tu. Yamkini kazi njema ni kufanya biashara katika maisha yako. Yamkini kazi njema ni uongozi wa sehemu fulani. Umetengenezwa, umekuwa mtu wa kupata heshima katika kitu ambacho Roho Mtakatifu atafanya ni kujitenga. Roho Mtakatifu atakusukuma kujitenga na mifumo mingi ya vijana wenzako. Roho Mtakatifu atakusukuma kujitenga na mifumo mingine ya wanachuo wenzako. Wakina Daniel walisukuma kujitenga na chakula cha mfalme. Yamkini chakula cha mfalme ni pesa ambazo watu wanazipata kwa anasa. Yamkini chakula cha mfalme ni mifumo ambao wanachuo wengine wanakuwa nayo wakiwa chuoni. Lakini Roho Mtakatifu atakusukuma kujitenga kwa sababu amekuandaa kwa ajili ya kazi njema. Mungu amekuandaa kuja kuwa dhahabu baadaye. Usiende sawa na watu wengine. Anasema itafute haki, ukaende na wale watu ambao wanamtafuta Mungu kwa bidii. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu atakutenga na watu wengine. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Upako wa Roho Mtakatifu. Kala basebredishka palia. Shana manono musiki dia ramahanta. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunasema asante kwa uaminifu wako na nguvu zako. Asante kwa ajili ya siku ya kwanza ya semina. Asante kwa ajili ya watu ambao wako hapa. Asante kwa wale watu ambao watufuatilia kwa njia ya mtandao. MC mama, mshukuru Mungu kwa dakika mbili tatu. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya siku ya leo. Mwambie Mungu asante. Fungua kinywa chako mshukuru Roho Mtakatifu. Fungua kinywa chako mshukuru Mungu.